Nikusalimu rafiki yangu popote unapoendelea kunisikiliza. Leo nataka nikufundishe. Je, unaandamwa na umaskini, hofu, hasara na mambo kama hayo? Na Mungu je, ameanza kuonesha ndoto hizi? Basi badilika. Kumbuka, unapoona safari yako itaandamwa na umaskini, hofu, hasara au changamoto, Mungu ataanza kuonesha ndoto hizi. Na anapokuonesha ndoto usipuuze. Anapokuonesha ndoto, jua ni sauti ya Roho Mtakatifu unayotakiwa kuichukulia hatua. Ni sauti ya Roho Mtakatifu inayotakiwa ubadilike. Ni sauti ya Roho Mtakatifu ambayo anataka usiache kufanya jambo. Ndoto ya kwanza, unaweza kuona unapata hasara, unaona matunda yameharibika, unaona unaanza kutembea uchi, unaona unaanza kutembea peko, unaona unaanza kuvaa nguo chafu, unaanza kuona unakojoa kojoa tu mbele za watu. Unaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho maadui wanakushambulia na wanakushinda. Unaweza kuona kila wakati wewe ni mtumwa wa mtu rohoni, au unashangaa unarudi vijijini kila wakati, au primary, au unashindwa mitihani. Kila wakati mambo mabaya unayaona rohoni. Hizo zote ni ishara Roho Mtakatifu anakuambia nguvu ya rohoni hauna, na kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yako yasiyofaa. Kwa hiyo ni ishara ya kuzidi kurudi nyuma, kuwa maskini, kuwa na hofu, kuwa na hasara, kukosa mwelekeo. Kwa hiyo usikubali kuishi hayo maisha ambayo hayafai. Leo jitahidi uanze kubadilika, jitahidi kuomba, kusoma neno, jitahidi kuwa mtakatifu na kuikimbia dhambi, jitahidi kumsihi Roho Mtakatifu akusaidie na kuwa mtii kwa neno la Mungu. Hayo ukifanya utaanza kuondoa hasara na mambo mabaya kwenye maisha yako. I love you, thank you.